Bana, huyu anaitwa Mariamu Ismaili na ni biharusi mtarajiwa. Mambo mzima?
Poa mama.
Hebu tuonyeshe kwanza pete, tuonyeshe pete, tuonyeshe pete.
Mzima.
Ndio yenyewe. Wewe. Umeambiwa thamani yake?
Hapana, sijui.
Hajakwambia. Wewe ni rafiki wa Irene Uwoya, umechumbiwa na mdogo wake Uwoya. Na maana ushikaji, uchumba ulikuwa muda sana.
Yeah.
Kwa muda gani?
7 years.
Bwana, miaka 7. Wewe unaenda kwa Uwoya, kumbe unaenda kwa mambo mawili.
Mambo mawili ya vipi?
Au ukimfuata Uwoya kama rafiki yako, lakini unamfuata pia na baby.
Ndio hivyo.
Mara nyingi wanaume huwaga ndo tunawafuataga wanawake, imezoeleka hivyo. Hata kama mwanamke anampenda mwanaume, lakini lazima ionekane mwanaume ndo kakufuata. Kwenu ilikuwaje? Hivyo hivyo au yeye wewe bana ulimuelewa tu?
Sijui ni jibu gani unalotaka kutoka kwangu, ila watu wakishapendana basi ndio hivyo, tulipendana.
Mlipendana sio kwa sababu ni mdogo wake rafiki yangu.
No, tulipendana.
Na mna malengo gani wewe na yeye?
Je, wana ndoa?
Ndoa. Ndoa lini?
Siku yoyote tu mtasikia, mtapata taarifa.
Kimya kimya au ito, maana unajua shughuli zao familia ile sio ndogo.
Hamna, siku yoyote nyewe mtasikia.
Mama yake na baba yake bwana harusi hawana neno, na mama yako na babako hawana neno.
Wote wameridhia.
Hebu tupenyeze, vile mdogo wake Irene ana kazi gani?
Nini?
Mme wako mchumba wako, mme wako mtarajiwa mchumba wako anafanya shughuli gani?
Fanya biashara.
Biashara tu kawaida.
Anafanya biashara.
Kwa hiyo ulitanguliza kutengeneza wifi kwanza. Eti Mariamu.
Bana, niache.
So Lolo yeye yuko kwa sababu amezoea, anajua kazi za dada yake, anajua ana neno na wewe hata kwenye kazi zako, kusafiri, kufanya hizi shughuli ambazo unazifanya.
Hana shida.
Hebu neno moja kwa husband wako mtarajiwa. Najua ataiona hii.
Nampenda sana.
Harusi mwaka huu.
Mtasikia pia kama ni mwaka huu, mwaka ujao, siku yoyote tu mtasikia. Mtapata taarifa.
Bana, all the best.
Thank you.